Itakuwaje waweke ukumbi mdogo?
Inasemekana kwamba ukumbi ni mdogo, ukumbi mdogo.
Waandae tena tamasha. Waandae tena tamasha, waandae tena tamasha, waweke taifa.
Kwa hiyo hizi lawama kwa waandaaji ama kwa kina nani?
Waandae tamasha upya, waweke taifa.
Tutawanyike kwamba hata akisema taifa wote pia ulikuwa mdogo vile vile.
Dada, tumechoka nje dada. Tumechoka dada, tumechoka.
Sasa tuelewane. Tuelewane
Wasingetuita, kwa nini wametuita?
Kwamba ukumbi umekuwa mdogo, lakini pia watu ni wengi, ni mwitikio umekuwa mkubwa inasemekana.
Wale ndani wanaume ni wanawake. Si wanawake kama hapa nje.
Wasiingilie, tungejua jinsi ya kuingia.
Sio wanaume dada, ni wanawake kama wale wa ndani watoke nje basi. Leo ni siku ya wanawake au wanaume?
Sisi wanaume wanawake.
Leo ni siku ya wanawake au ya wanaume?
Siku ya wanawake.
Walitangaza kitu gani?
Inasemekana kwamba ukumbi ni mdogo, mwitikio umekuwa mkubwa.
Hapa usiweke taifa.
Lakini pia taifa ungejaa vile vile mama.
Ni bora ya taifa kuliko hapa. Sasa hivi amekuja mheshimiwa Mama Samia. Anaenda kuongea ndani. Sisi wa nje tuongee na nani? Angemalizana na sisi, alafu angeenda kumalizana na watu wa ndani.
Ndio.
Jamani, sisi ni wanawake ni wanaume?
Wanawake.
Sasa wale wa ndani wanawake ni wanaume?
Inasemekana kwamba Kwa
Tunataka tutoke wote nje, waweke ndani. Kwa nini waweke ndani? Kwa nini waweke ndani na ni siku ya wanawake? Hii ya wanawake na wanaume au ya wanawake?
Wengine wapo ndani.
Mbona wanaume wengine wako ndani? Alafu kwa nini wasiweke taifa? Hata kama ungekuwa uwanja mdogo usingekuwa kama hapa. Na kama ni kweli yuko ndani, na sisi wa nje angetuhudumia kwanza, angetusikiliza afa angeenda ndani. Sio baki watu wake wa ndani.
Labda unahisi kwa watu wa nje wangeni taarifa zingefika kwa watu wa nje, yaani kwamba kuweka screen ama ni nini?
Hatuwezi kuweka screen, sasa hatujafuata screen. Hatujafuata screen. Nyumbani kwetu screen zipo. Nyuma tumeacha screen nyumbani. Hatujafuata screen mpaka live. Screen ya nini? Screen nini? Sisi tumekuja kufuata live, sio screen.
Lakini mama, labda mwitikio umekuwa mkubwa, labda wangeweka taifa, inawezekana pia hata taifa kungejaa, watu wangeweka vilinjeje vile vile.
Taifa kuliko hapa. Kujaa kwa taifa, kujaa kwa taifa sio kujaa kwa hapa.
Ndio.
Hapa expensive. Huko ndani kuna expensive tupu.
Labda
Walala hao wote tuko nje.
Wale wa ndani wale wasanii wa kiume sio wa kike, sio wanawake. Leo ni siku ya wanawake dada, leo ni siku ya wanawake. Wanawake kina usawa, rais ametamka hilo, kwani tunaachwa nje? Kwa wote, tena usawa kwa wote kweli kweli. Usawa kwa wasanii.
Leo siku ya wanawake, siku ya Wasafi. Maana Wasafi ndio wamejaa huko ndani kibao.
Sio wapi?
Wengine tumeaga waume zetu tunakuja huku tunazalilishwa, vitu tumeshika mkononi, tumechoka, tunasukumwa. Hii sio haki. Tangu asubuhi hapa
Superwoman, usawa kwa wote. Superwoman ni usawa kwa wote, na hapa ni siku ya wanawake. Sio siku ya Wasafi, mbona amejaa wanaume tu kule ndani, sio tumekaa nje wengi. Hii sio siku ya wasanii. Tunaenda kufanya hivi. Ndio. Tena Mama Samia Suluhu, tunakuomba hapa pia usikie, yaani tunakuomba usikie hapa tunaongea kabisa.
Ambia huko ndani, waambie kwamba hivi huku ndani si kumejaa, waturuhusu sisi wa nje tuondoke. Tumekuja tangu asubuhi na watoto, hatujanywa chai, tumekaa hapo nje, tunasukumwa na mapolisi, hatuna haki. Na leo ndio sikukuu yetu. Kwa hiyo huko ndani Wasafi ndio wamejaa. Kwa sikukuu ya Wasafi au ya sisi wanawake?
Labda unadhani kosa liko kwa waandaji wa tamasha ama ni kwa serikali?
Waandaji wa tamasha, kwa sababu sisi tupo hapa nje tumekaa tuelewe uko ndani, tujaingia tangu asubuhi, hatujui kulivyo. Tumetoka mbali, tumetoka Chanika dada. Tumekuja tumeacha watoto, tumeacha kazi zetu.
Mimi nimetoka Kibaha toka saa 12 naingia hapa saa 2, hakuna nilichofuata. Nini hivi? Ni nini?
Hapa tunasukumwa.
Mama Samia mwaka huu tumeonewa, wamepewa wananchi wake tu. Wasafi hadi wafanyakazi wa Wasafi, wapiga deki wa Wasafi wameingia ndani. Wamefuata nini wanaume? Wanaume wamefuata nini?
Ameumia huyu kapigwa.
Sasa
Ameumia.
Mapolisi.
Wewe.
Unafanya nini unataka kuingia ndani ama?
Tulikuwa kwa ajili ya wasanii wamefika hapa, sisi tunataka tuingie ndani tunafukuzwa.
Najiti kashika lungu.
Wanashika lungu, wanatusukuma, wanatupiga, wametusukumiza. Wameingia Wasafi, tumekuja wanawake. Wanaume wamefuata nini humo ndani? Mama Samia tumeonewa, tumeonewa mama.
Sasa kama
Inauma tena inauma.
hivi huko ndani atoke nje aje aseme kwamba jamani huko ndani kumejaa, nyie mliokuwepo nje muondoke.
Tuondoke.
Kima cha watu kuingia.
Wanasema nafasi zimejaa, zimejaa wapi nafasi?
Mnadhani ni nafasi kujaa mapema ni kutokana kwamba nani sehemu ilikuwa ya bure ama vipi?
Hapana, nafasi kujaa ni kutokana na wengine ambao hawahusiki. Mpiga deki Wasafi anafuata nini mwanamke mwanaume? Anafuata nini humo? Tunawekwa sisi nje. Wa nini?
Wanawake
Wametunyanyasa, wametunyanyasa.
Serikali amekosea. Hii nafasi ingekuwa ingewekwa taifa. Kwa sababu piga mahesabu kipindi cha mpira watu wanajaa hivi na watu wanaingia, kila mtu anakaa eneo lake anatulia. Je, kwa swala kama hivi watu tukose kwa sehemu kutulia? Wakituweka uwanja wa taifa, taifa ni eneo kubwa. Watu tuingie na tusingekaa kama hivi nje. Sisi tumeacha kazi tumekuja kusikiza maneno ya mtu mkubwa. Leo kama hivi tuko nje, mtu anapita anatusalimia tu. Mambo kama haya bora waeke taifa.
Labda ombi lako kwa serikali, ombi lako kwa watu ambao wameandaa hili tamasha na
Watu tafutie eneo kubwa, sio kama hivi.
Tunaomba mwakani tuwekewe uwanja wa Taifa, wanawake tutajaa, tutaongea kila lililo letu rohoni. Hapa siwezi kuongea mimi, namwambia nani? Namwambia dada, namwambia dada, haiwezekani. Natakiwa nionane na Mama Samia nimwambie langu, lakini leo haiwezekani, tumenyimwa haki.
Haya ni baadhi ya malalamiko ya akina mama ambao wamefika hapa Mlimani City kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya akina mama. Na malalamiko mengi ya wananchi ni kwamba ukumbi huu ni mdogo, labda sherehe hii ingefanyika katika ukumbi wa Taifa, wengi wangepata nafasi ya kuongea na viongozi wao na kuongea yale ambayo yako moyoni mwao.